Rendiamo grazie a Dio.
Katika tukio la kuhuzunisha na la kihistoria, mwili wa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Papa Francis umewekwa katika jeneza maalum ndani ya kanisa la MTAKATIFU MARTA usiku wa kuamkia Jumanne. Kanisa hilo ni dogo, lipo ndani ya uwanja wa Vatican na ndilo lililokuwa makazi rasmi ya Papa Francis tangu alipochaguliwa mwaka 2013. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wa Vatican Matteo Bruni, jeneza hilo lililotumika limetengenezwa kwa mbao imara na mkaratusi na limewekwa ndani ya kanisa hilo ili kutoa fursa kwa viongozi wa dini, mabalozi, wageni mashuhuri na waumini wa kawaida kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo aliyekuwa mnyenyekevu na mpenda haki. Ibada maalum ya kumwombea Papa Francis inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano ikihudhuriwa na makardinali zaidi ya 100 kutoka pande zote za dunia, maaskofu, mapadri pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo marais na wafalme kutoka mataifa ya Ulaya, Amerika ya Kusini, Afrika na Asia. Ibada hiyo pia itahudhuriwa na viongozi wa dini nyingine kama ishara ya mshikamano na heshima kwa mchango wa Papa Francis katika kukuza mazungumzo ya kidini na amani.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.